I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Leo tunaendelea na ujumbe ambao unasema mjenzi mwenye busara. Bwana asifiwe sana. Na andiko letu tulilipata katika Mathayo 7 sura ya 7 mstari wa 24. Kwa hiyo kila mtu anayesikia maneno yangu na kuyazingatia anafanana na mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Bwana asifiwe sana. Haya ni maneno yaliyonenwa na Yesu Kristo juu ya kujenga nyumba. Na tukaona ya kwamba hata maisha ya Mkristo pia inafananishwa na kujenga nyumba kwa sababu ni kujenga. Tukaona pia ya kwamba sisi zote tunajenga kitu moja ama ingine. Kuna wale wanajenga ndoa zao, kuna wale wanajenga mahusiano, kuna wale wanajenga kazi, kuna wale wanajenga watoto na kadhalika. Lakini sasa kulingana na Yesu anatuambia ya kwamba mtu ambaye anajenga juu ya mwamba, ambaye anazingatia maagizo ya Mungu, huyu ni mjenzi aliye mwenye busara. Paulo naye akatuambia ya kwamba na kila kazi nayo itajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mjengo baada ya kujengwa lazima ijaribiwe. So Paulo akatuambia ya kwamba na hiyo kazi itajaribiwa kwa moto. Ikiwa ilijengwa na dhahabu na fedha na mawe yenye thamani, mjengo huo utasimama. Ikiwa ilijengwa na nyasi, ikajengwa na udongo, mjengo huo utaungua. Na swali kubwa ni je, sasa matendo yako na kazi yako itakapojaribiwa, ni nini itakayobakia? Bwana asifiwe sana. Na tukasema itakuwa ni ole wako wakati matendo yako itakapojaribiwa iungue. Bwana asifiwe sana. So tukiendelea tunaona ya kwamba siku Yesu atakapolinyakua kanisa lake, wakati huu tunasema kwa kunyakuliwa kwa kanisa, kanisa likiwa pale hewani itakuwa ni miaka 7. Hiyo miaka 7 ambao kanisa litakaa pale itakuwa ni wakati wa kujaribiwa kazi ya kila mtu. Bwana asifiwe sana. Maana kila kazi italipwa. Tulisoma tukaona ya kwamba Yesu anakuja na ujira mkononi. Anakuja kuwalipa kazi kila mtu kulingana na kazi aliyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hakuji kulipa kama ile imeandikwa, ambapo kuna wengine walienda asubuhi, wengine wakakuja jioni na wote wakalipwa pamoja. Yesu anakuja kulipa kulingana na kazi ambayo umefanya na kulingana na matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jiulize, kazi yako itakapojaribiwa, je, kuna kitu utapata? Raundi hii, safari hii, sasa nataka kukuonyesha kazi yako itajaribiwa aje. Bwana asifiwe sana. Najua mwalimu anapo mark mtihani, ana ile anafuatanisha kumark naye. Kwa hivyo hata Mungu, kazi hii yetu ambayo tunafanya, kuna kiwango, kuna vile itakavyopimwa. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza, itajaribiwa na Na kitu tunaita kwa kizungu the motive. Kile kinajaribiwa kwanza ni ile motive. Ni kwa nini ulifanya? Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 5. Kile haswa kile kinajaribiwa ni wakati unafanya hiyo kitu kwa moyo wako unafanya kwa nini? Paulo anasema basi msihukumu kabla wakati wake, acheni mpaka Bwana atakapokuja. Yeye atayafichua mambo ya giza yaliyofichika na kuonyesha wazi nia ya mioyo ya watu. Ndipo kila mmoja atapata sifa anayostahili kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Paulo anasema wacheni kujaji watu, wacheni tu. Bwana anakuja na kipimo na anakuja kupima, eh? Na maandiko inasema atafichua mambo yaliyo katika siri. Maana kuna mambo yaliyokuwa yanafanywa, ukiangalia hapa kwa uso ni mazuri, lakini ndani ya moyo kulikuwa na mambo yaliyo katika siri. Bwana Yesu asifiwe sana. So jibu ni nia yako wakati unafanya hiyo kitu ni nini? Kwa sababu kuna watu wanafanya kitu ili wajionyeshe. Kuna wengine wanafanya kitu ili wapendwe ni watu. Bwana asifiwe. Lakini ndani ya mioyo yao haiko hiyo. Kuna mtu atakukaribia kwa sababu kuna kitu uko nayo anataka, lakini kwa moyo sio hivyo. Bwana asifiwe sana. So Paulo anasema wacheni tu, mwenyewe anakuja. Huyu adanganywi, huyu anajua hata ndani ya moyo, anajua hata aliyofichwa katika siri. Huyo ndiye anakuja kufichua. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, katika nyumba ya Mungu ishi vile Mungu anataka. Ndio maandiko ilianza kutuambia atakayesikia na kufanya, huyo ni mjenzi aliye wa busara. Wewe sikia tu, fanya mambo yako, lakini ujue Bwana anakuja na ujira mkononi. Bwana asifiwe sana. Na inasema kwamba ndipo kila mmoja atapata sifa inayostahili kutoka kwa Mungu, kwa sababu kile ulifanya ilikuwa ni haki. Ulisaidia dada fulani, ilikuwa ni ya ukweli, ulikuwa unamsaidia, hakuwa kitu ingine ulikuwa unataka baada ya hiyo. Bwana asifiwe sana. Ndio unasikia watu wanaambia, oh, nimekusaidia miaka mingi, wewe unisaidiagi. Wewe fanya kitu na nia nzuri, achia Mungu hiyo ingine. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Bwana anakuja kupima hata hiyo asiri. Usifanye kunipendeza, alikupendeza pastor, hata mimi ninafanya kupendeza Mungu. Eh? Wacha kung'ang'ana ati unipendeze, pendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Anasema mtu analipwa kile anastahili. Bwana asifiwe sana. Na Mungu ndiye atakuchotea. Eh? Mungu ndiye atakuwa anachotea mtu kile anastahili. Sasa kama wewe kuna mambo ulifanya na kumbe moyo wako ulikuwa unafanya kwa sababu ufurahishe pastor, ufurahishe watu, nini, hiyo itaungua, hiyo itakuwa jivu. Jambo lingine ni kwamba kile Mungu, yani ile ninasema kipimo ile Mungu anatumia kupima, ni kwamba kile tena Mungu atatumia ni kitu inaitwa conduct, tabia. Wakorintho wa pili 5 mstari wake wa 10 inasema hivi, maana sote ni lazima tusimame mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Bwana asifiwe sana. Ili kila mmoja apokee anayostahili kwa matendo aliyofanya wakati alipokuwa anaishi duniani, Mema au mabaya. Kila mtu atasimama kwenye kiti cha hukumu cha Kristo. Kwa nini? Ili matendo yake ijaribiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa kama matendo yako yalikuwa mema, utapata thawabu ya matendo mema. Na kwa sababu Mungu ni wa haki, kama matendo yako yalikuwa mabaya, utapata thawabu ya matendo. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni ngumu kusema, lakini ni hivyo tu imeandikwa. Yeah? In other words, matendo yako ndiyo itadetermine thawabu. Matendo yako ndiyo itadetermine thawabu. Kama yalikuwa mabaya, Bwana asifiwe sana. Eh? Kama yalikuwa mabaya ufanye nini? Eh? Si ni kweli? Kuna wimbo ya Kikuyu inaimba hivyo, si ndio? Jambo la tatu ambao itajaribiwa pia ni huduma, service. So ya kwanza ilikuwa motive, ya pili ilikuwa ni matendo, ya tatu pia kile kitajaribiwa kabisa kabisa pia ni huduma gani ulifanya, what did you do? Bwana asifiwe sana. Na hii ni ya muhimu sana. Hii ya service pia ni ya muhimu sana, kwa sababu hii ndio itafanya watu wapate taji. Ulifanya nini katika nyumba ya Mungu? Kuna mtu alipewa kipawa cha uimbaji, ameikalia tu. Mwingine alipewa kipawa cha kuhubiri, ameogopa. Sasa ai, siwezi kazi ni kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine tu Mungu amemuita kanisani, kutenda mema, amenyamaza tu huko. Sisi zote hatujaitwa kuwa wahubiri, lakini kila mtu ameitwa na kuna kile Mungu anatarajia kutoka kwako. Bwana asifiwe sana. Wiki jana tuliona dada, yeye aliitwa kwa uimbaji. Hiyo ni huduma yake. Anasimama hapa na dakika kidogo kanisa yote imechamka kwa sababu ameitwa hapo. Yeye anajaza, yeye anajijazia zake. Wewe unajaza yako aje? Bwana asifiwe. Amani kukuja tu kanisani. Mimi ni Mkristo, napenda Yesu sana. Napenda Yesu. Mimi sitaki mambo na watu, ni sawa tu. Hata hakuna mtu ana mambo na wewe. Lakini Mungu anataka ufanye kitu kwa nyumba yake. Bwana asifiwe sana. Utasimamisha nini useme ulifanya? Tuna habari ya yule mtu anaitwa Hezekia, alikuwa mfalme. Aliletewa habari ya kwamba atakufa. Tunasikia aligeukia ukuta. Alikumbusha tu Mungu akamwambia, hey, tafadhali kumbuka nilifanya, nilifanya. Na Mungu akakumbuka. Wewe saa hii unaweza simamisha nini useme nilifanya? Maana kuja kanisa na kuenda, hauwezi ambia Mungu, unajua mimi nilikuwa naenda kila Jumapili. Mungu hata sikuchelewa kanisa. Eh? Oh, okay, sawa. Ulifanya nini? Nilikuwa naenda. Ilikuwa faida kwa nani? Kwa pastor. Bwana asifiwe sana. Kuja kanisa ni faida kwako. Bwana asifiwe sana. Mimi nimekuja ni faida kwangu. Mungu ananinenea, Mungu ananisaidia, hata na wewe hivyo hivyo. But now unafanya nini? Ni nini unafanya? Ni nini unaweza kusimamisha useme nimefanya hii? Bwana asifiwe. Hakuna mtu aliitwa akaitwa tu.
Wewe uliza Mungu, Mungu uliniita nikaage tu? Mungu nisaidie nijue umeniita kufanya nini. Because kuna kile Mungu amekuitia. Hatukuitwa waimbaji sisi zote. Hatukuitwa wahubiri sisi zote. Eh? Hatukuitwa tusafishe kanisa sisi zote. Hatukuitwa kufundisha Sunday school sisi zote. Lakini wewe kuna kitu specific ambayo hata wewe unajua ndani ya moyo wako. Wakati umefanya hiyo kitu unaridhika sana, nafsi yako inaridhika. Lakini uliamua kunyamaza. Sijui watu watasema nini, sijui nitaanzia wapi, sijui nitafanya nini. So kila hii itapimwa mara tatu. Moja ni nia yako itapimwa. Mbili ni matendo yako itapimwa. Ya tatu ni huduma uliotoa pia itapimwa. Bwana asifiwe sana. So hii taji ambayo imewekwa, imewekewa watu aina hii. Bwana asifiwe sana. Sio watu wa kukaa chini, imewekewa watu, na tukiendelea utaona mataji yale yako. Bwana asifiwe sana. Now, kulingana na maandiko, ukweli ni kwamba mahali tulisoma ni kwamba kuna msingi ulio bora, na msingi huu ni mwamba ambayo ni Yesu Kristo. Yeyote atakubali kwenda gharama na ajenge msingi wake juu ya Yesu Kristo, hiyo ujenzi utasimama. Wapendwa, anasema nini? Ukijenga ndoa yako juu ya Yesu, hiyo ndoa hata dhoruba ikija aina gani bado itasimama. Ukijenga uhusiano wako juu ya Yesu Kristo itasimama. Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 11, inasema hakuna mtu awezaye kuweka msingi mwingine badala ya yule uliokwisha wekwa, yani Yesu Kristo. Yesu ndiye msingi, sio dini. Bwana asifiwe sana. Sio Gospel Outreach, sio Full Gospel, sio PCA. Msingi ulio bora ni Yesu Kristo. Na maandiko inasema hakuna mahali ingine, msingi ingine unaweza kuweka ulio bora kuliko hiyo. So ukijenga career yako juu ya Yesu, hata dhoruba zikuje itasimama. Ukijenga ndoa yako juu ya Yesu, hata dhoruba zikuje itasimama. Bwana asifiwe sana. Unajua, kulingana na maandiko, the Old Testament ni unabii, ama tunasema ni kivuli ya the New Testament. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Agano la Kale kutoka mwanzo ukiendelea, kila kitabu inaongea juu ya Yesu Kristo. Wale wamefanya kitu inaitwa Old Testament Survey, unaona ya kwamba kila kitabu at the end of the day it's about Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Na ukirudi kuja katika Agano Jipya, ile Injili, tunasema habari ya Injili, the Gospels zile nne, hizo nazo zinatuletea habari ya Yesu kuzaliwa kwake, huduma yake na kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. The four Gospels. Bwana asifiwe sana. It's about that life history. Na zote pia zinaeleza mamlaka ya Yesu Kristo na kazi aliyoifanya. Kuna ile ambayo inatuambia Yesu Kristo kama Mungu. Kuna ile inatuambia Yesu Kristo kama mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ile inatuonyesha Yesu Kristo alikuwa ni servant, ni mtumishi. Sasa ukija kwa zile tunaita epistles, yani tuna general epistles na Pauline epistles, zote zinaanza sasa kufafanua juu ya maisha ya Yesu Kristo.
So what it is, it is about Jesus Christ. Wapendwa, kila kitu, msingi wa kila kitu ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Wakati Petro na Yohana walipokuta yule kiwete ambaye alikuwa anakaa kwenye hekalu akiombaomba pesa, maandiko inasema ya kwamba wao wakafika wakamwambia, sisi pesa na dhahabu hatuna, lakini kile tulicho nacho ni Yesu. Yani amka uende katika jina la Yesu. Na watu wakaleta shida, maana huyu jamaa alichomoka mbio na kuingia kwenye hekalu, sema nimepona, nimepona. Wanasema nini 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 nini? Hawa jamaa wameniambia niamke katika jina la anaitwa Yesu. Ati na kanzo ikatayarishwa. Na Matendo ya Mitume 4 mstari wa 10, Petro anasema haya: basi ninyi na watu wote wa Israeli mnapaswa kujua ya kwamba mtu huyu anasimama mbele yenu leo mzima kabisa kwa nguvu za jina la Yesu wa Nazareti, ambaye nyinyi mlimsulubisha, lakini Mungu akamfufua kutoka kwa wafu. Huyu ndiye ambaye maandiko matakatifu yanasema sasa limekuwa jiwe kuu la msingi. Bwana asifiwe sana. Walakini limekuwa jiwe kuu la msingi. Mstari wake wa 12, wokovu haupatikani kwa mtu mwingine yeyote, kwa maana duniani pote binadamu hawakupewa jina la mtu mwingine ambaye sisi tunaweza kuokolewa naye. Bwana asifiwe sana. Petro anawaambia huu mtu nyinyi mlisulubisha na Mungu akamfufua. Sisi hatujui kitu kingine. Huyu ndiye analeta wokovu. Wapendwa, it is about Jesus Christ. Yesu Kristo ndiye foundation, ndiye msingi. Kama unataka kazi yako yote isimame, lazima iwe imejengwa juu ya msingi ambao ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio Petro anasema katika Petro wa kwanza 2, Petro wa kwanza 2:6 inasema, for it stands in scripture, behold, I am laying in Zion a stone, a cornerstone chosen and precious, and whoever believes in him will not be put in shame. Yeyote atakayejenga juu ya msingi ambao ni Yesu Kristo, maandiko inasema mtu huyu hatapata aibu, hataaibika. Bwana asifiwe sana. Hataaibika. Sasa swali ni je, wewe umejenga juu ya msingi gani? Kwa sababu tunaona watu wanapitia shida nyingi kwa sababu wamejenga juu ya msingi ingine. Petro anasema hakuna msingi mwingine wowote. Bwana asifiwe sana. Paulo anasema hapana, hakuna msingi ingine unaweza kujenga. Sasa hapa inaanza kuonyesha the reason why ndoa ziko na shida nyingi ni kwa sababu ndoa zimejengwa kwa misingi ya kabila yetu. Bwana asifiwe sana. Kabila yetu inafanyaga hivi. Kabila yetu mwanamke hafai kuongea. Kabila yetu mwanamke ni mtoto. Kabila yetu mzee ni kichwa, mzee ni hii. Kabila yetu tumejenga juu ya misingi ingine. Bwana asifiwe sana. Dhoruba zikija, hiyo ndoa inatingizwa. Hiyo ndoa inatingizwa. Alafu mtu anasema aje? Mimi nitarudi kwetu. Bwana asifiwe sana. Nitarudi kwa msingi ule ambao nilijengwa juu yake, msingi wa kwetu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, hakuna njia nyingine tunaweza kufaulu isipokuwa kujenga msingi wetu juu ya Kristo.
Maana Kristo ndiye msingi ulio bora. Sasa swali ni je? Swali ni je? Sasa kwa sababu unajenga juu ya Kristo, sasa kile kinaleta sasa utofauti ni material yenye utatumia kujenga juu ya Kristo. Shida tulio nayo kanisa saa hii is actually now utaona ni ile material mtu anajenga juu ya Kristo. It is not now about the foundation. It is about what you are going to use to build on top of that foundation. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Mungu wa uzima apate kuwabariki sana. Ninawaombea ya kwamba Bwana awasaidie kutoka siku ya leo. Muelewe ya kwamba kila kazi itajaribiwa na kila kazi italipwa. Waliotenda mema watalipwa mema, wengine waliotenda maovu watalipwa na maovu. Lakini zaidi ya yote sasa, kwa sababu umesikia hiyo, ninaomba kuanzia siku ya leo ukue mjenzi aliye na busara, ambaye atajenga juu ya mwamba ambao tumeambiwa hakuna msingi mwingine wowote isipokuwa Yesu Kristo. Ikiwa wewe unajenga juu ya misingi ya watu, ikiwa unajenga juu ya misingi ya kanisa lenu, ikiwa unajenga juu ya misingi ya wanasiasa, ikiwa unajenga juu ya misingi ya watu wanasema nini, ya? Ikiwa unajenga juu ya msingi ya watu watasemaje, hiyo yote ni misingi ambayo dhoruba ikija itayumbayumba na hiyo nyumba yako itaanguka. Bwana asifiwe sana. Mungu wa uzima apate kuwabariki. Amen. Nataka kusema labda umesikia neno la Mungu siku ya leo, na labda umesikia ndani ya moyo wako, Bwana ni mimi. Labda hujamjua Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, na siku ya leo ungependa kumpokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Leo hii ninakupea nafasi popote ulipo kumpokea Yesu kwa maisha yako. Alijitoa yeye mwenyewe ili wewe uwe na uhai, usije ukapotea. Kama umeamini hivyo katika moyo wako, sema ombi hili nyuma yangu. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Nimejua kweli Bwana, hakuna njia ingine ya ondoleo la dhambi isipokuwa kwako Yesu. Nimekuja kwako Yesu, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninatubu dhambi zangu katika jina la Yesu. Na leo hii ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana. Yesu upate kuniokoa. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen and God bless you.